Naam, wanakuwa Mwafrika, bado mgogoro unaoendelea katika taifa la Kongo hapo kwa ndugu zetu, bado wazalendo wameendelea kuifanya kazi yao vizuri sana, hasa kudili na waasi wa M23 au kama wao wanavyoita M23, ambayo kimsingi ni waasi ambao kweli kuna kuaga na waasi, lakini hawa sasa ukuta wanafanya vitendo ambavyo sio vitendo vizuri, vitendo vya kigaidi. Okay, tuachane na hilo, lakini tunakumbuka juzi hapa tulipokuwa tunawaambia kuhusiana na wazalendo kuwa wameshaingia tayari ndani ya Bukavu ambayo ilikuwa imechukuliwa na M23. Na mnakumbuka hapa Bukavu walifanya mkutano mkubwa sana, lakini kuna mabomu yalipigwa yaliyosababisha watu kadhaa kuweza kuuawa. Hii yote ni kwa sababu ya wazalendo wa Kongo, kwa sababu bila wazalendo wa Kongo maana yake mambo yangekuwa ndivyo sivyo. Lakini kama tulivyokuwa tumeongea kuwa na wazalendo walilalamika kuwa ni kama serikali yao inafanya hujuma ya kutaka kuwazuia wasiweze kusonga mbele, na matokeo yake mwisho wa siku tukaona baada ya rais wa Kongo Tshisekedi kwenda kuonana na rais wa Angola Joao Lourenco, na wakasema kuwa tunataka sasa tuingie kwenye mazungumzo kati ya rais wa Kongo na waasi hawa wa M23, jambo ambalo na SADC pamoja na East African Community walilipropose, lakini Tshisekedi alikataa. Leo hii akawa amekubali. Ndio maana unaona mtaalam Paul Kagame juzi hapa ameongea kitu kimoja yani ni ajabu kweli kweli, maana alivyoongea amesema kwanza Tshisekedi Ubelgiji alikuwaga ni muuza baa. Jamani, sio maneno yangu, watu wengine waanza wakaanza kusema kwa nini sasa unaanza kumkashifu kiongozi wetu? Hapana, sio mimi, maneno haya sijaongea mimi, ni maneno ambayo Paul Kagame ameongea. Amesema huyu alikuwa ni muuza baa kule, na ikafika mahali huko Ubelgiji huko, na ikafika mahali ambapo bosi wake alikuja kusikia kuwa eti Tshisekedi amekuwa rais wa nchi, akashangaa, akasema mtu ambaye alikuwa hana uwezo hata wa kudeliver pizza, nikimtuma aende apeleke pizza, amekuwaje leo rais wa nchi? Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo sasa sijui ni ukweli au ni mambo tu ya kisiasa au ni watu wameongeza chumvi. Pia inawezekana mzee Kagame pia hajaongea dhidi ya mzee nani huyu Tshisekedi, kwa mambo ni mengi, lakini ukweli ni kuwa the way ambavyo Tshisekedi anadili na huu mgogoro wa Kongo ni unaendelea kuwaumiza watu wengine, naweza kusema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo sasa wazalendo hawajakubaliana nayo. Kwa mfano, Tshisekedi alisema hawezi akaongea na magaidi. Watu tukapongeza, tukasema huo ni uamuzi mzuri sana, kwa sababu tendaje kuongea na waasi waliosababisha hasara. Umeona hasara za watu kufa, lakini watu kuhama makazi yao na amani tena hamna, kwa sababu ukumbuke tangu ambapo tumeanza kusikia ambavyo M23 wameanza na mambo yao na huyu kiongozi wao Corneille Nangaa, na lakini pamoja na viongozi wengine wa M23, kwa sababu Corneille Nangaa ni kiongozi wa ile AFC, umoja wa makundi haya ya waasi. Lakini tangu wameanza unaambiwa zaidi ya watu 10,000 wamepoteza maisha. Kama hapo Goma watu walizika watu mpaka wakachoka kuzika. Hebu imagine maiti za watu unazika mpaka unachoka. Kwa hiyo sasa alipokuja na ule msimamo kuwa mimi siwezi kuongea na magaidi, watu tukasema okay, huu ni msimamo mzuri, msimamo wa maana kabisa ambao rais wa Kongo ameamua kufanya, kwa sababu hawa watu wanatakiwa ni vita viendelee mpaka, maana unajua amani huwa haipatikani tu kwa mazungumzo. Kuna amani wakati mwingine, kwa sababu kama ni kuzungumza, serikali ya Kongo imekuwa ikizungumza sana na M23, imezungumza nao sana sana, yani viongozi mbalimbali waliopita huko nyuma zungumza nao kweli kweli, lakini bado haijawa. Kwa kuna wakati mwingine mazungumzo yanapofeli inabidi watu waingie tu wapambane. Ndio maana unaona wazalendo wakasema hapana, sisi tutaingia kupambana. Kwa mwanzo Tshisekedi alisema kuwa tunataka tuendelee kupambana, hatuna nafasi ya kuzungumza na wahuni. Ndicho alichokiongea Felix Tshisekedi, yani hawa M23 ndicho alichokiongea, lakini baadaye tena amelegeza msimamo.
Amelegeza msimamo, ndio maana unaona wazalendo wamekubaliana sasa kuwa hamna kurudi nyuma, na chini ya General William Amuri Yakutumba ambao wamesema kuwa mbele mbele yao hakuna kurudi nyuma na hakuna tena kuchukua oda kutoka upande wa nini, upande wa serikali ya Kongo, kwa sababu ukumbuke ndio walikuwa wanachukua oda kutokea kule. Sasa wao chini ya General Yakutumba wamesema hamna kuchukua oda kutoka kwenye serikali ya Kongo, tutapambana mpaka mwisho. Ndio matokeo yake sasa juzi hii wamefika mpaka eneo la Bukavu kutaka kuirudisha Bukavu mikononi mwa Wakongomani, kutaka kurudisha Bukavu mikononi mwa serikali na sio mikononi mwa waasi, kwa sababu kumbuka makundi haya yako mengi. Ndio maana mnakumbuka wakati Tshisekedi alipoonyesha nia ya kutaka sasa kuongea na M23 na okay labda nirudi kwanza kwenye kauli ya Paul Kagame aliyosema kuwa yule bosi wake wa Tshisekedi ambaye alikuwa ni mmiliki wa baa ambaye alimpa kazi ya kuuza baa kule Ubelgiji, huyu Felix Tshisekedi, kuwa ameshangaa imekuwaje amekuwa rais wa nchi. Je, turudi kwenye maneno ya Corneille Nangaa aliyosema kuwa yeye ndo maana Corneille Nangaa ukumbuke alichokiongea, alisema kuwa nilifanya makosa kwa sababu mimi nilikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Kongo ambapo ilibidi nimpitishe wakati ule, maana walikuwa yeye na Joseph Kabila. Sasa ilibidi kumpitisha Tshisekedi, lakini hakushinda ule uchaguzi. Je, tuamini hayo maneno au tusemeje? Yani tufanye nini? Kwa sababu unajaribu kufikiria the way anavyofikiria rais wetu huyu Tshisekedi, kidogo unagundua kama kuna tatizo. Yani tuwe tu wawazi, tuwe tu wa kweli. Ndio maana unaona wazalendo wamesema hatukubaliani na haya, kuwa aende tena aongee na M23. Sio tu kuongea na M23, alete wa Marekani, yani awape madini wa Marekani, na sio Kongo ipigane, ihakikishe hivi vita imeshinda ili sasa imiliki yale madini yenyewe. Lakini yeye Tshisekedi anachokitaka aende akalete wazungu wa Marekani, Wamarekani wakifika pale awape madini ili wao wamlinde. Yani tunarudi kule kule kwenye mambo yale yale ya Mobutu alichokuwa anakifanya, kwa sababu Mobutu alikuwa analindwa na Umoja wa Mataifa, alafu huku akiachilia madini yakienda huko nje. Mwisho wa siku Mobutu amekuja kugeuka, amekuja kusanuka kuwa hapana, hawa ni wanyonyaji. Alipogeukia tu China, upande wa China, kwa sasa aanze kuweka mahusiano na China, Mobutu alipotea. Kwa hivi vitu ndivyo ambavyo vinafanya pia Tshisekedi nadhani aogope, maana ndio maana nikasema hatuko hapa kumlaumu, lakini tuko hapa kuchambua, kwa sababu ukumbuke siasa za Kongo the way zilivyo, ziko very complicated. Siasa za Kongo, angalia namna zilivyo. Kwa hiyo tuko hapa kuchambua ili watu waweze kujua, hatulaumu, lakini ukweli ni kuwa maamuzi ambayo Tshisekedi anakuwa anayachukua ni maamuzi yanayoshangaza watu. Ndio maana unagundua au ndio maana kama unakumbuka kuwa hawa viongozi wa vyama vya kisiasa Kongo Mashariki walisema hatukubaliani na Tshisekedi, tutapigana mpaka tone la mwisho. Ndicho walichokiongea. Sasa hatukubaliani kabisa na haya Rais Tshisekedi anayoyaongea, kwa eti aende tena akakae meza moja na waasi. Hapana, hili jambo sisi hatulikubali. Kwa hiyo ikabidi sasa wao wakasema hivyo. Ndio maana unaona wazalendo wameendelea na wao kusonga mbele. Sasa Bukavu hiyo wanaichukua na tayari walikuwa wamewakamata hawa M23 na wanadili nao, na wakasema watatoka Bukavu, wakitoka Bukavu wanaelekea moja kwa moja mpaka Goma kuhakikisha kuwa Goma imerudi mikononi mwa wazalendo. Goma isiyo mikononi mwa waasi, no, watahakikisha Goma imerudi mikononi mwa wazalendo. Sasa angalia hapa, labda jambo moja nikutazamishe, na nilisema naangalia katika jicho la Kiafrika, tukiachana na hizi tuhuma zilizoko kuwa Rwanda ndio inayowafadhili hawa M23. Tukiachana na hizo tuhuma, nataka turudi kwenye jicho la Kiafrika zaidi tuweze kuangalia leo hii aliyeshinikiza sana kuwa Rwanda awekewe vikwazo ni Ubelgiji. Ubelgiji ndo ameshawishi nchi zingine kuiwekea, kuigonga vikwazo Rwanda. Lakini angalia sasa angalia kitu kimoja. Sawa, kuna watu wengi wamekuwa wakiongea kuwa Rwanda imekuwa ikitumika Kuiba rasilimali za Kongo. Okay, ndo maana nikasema hilo hebu tuliache kwanza, tuliweke kwanza pembeni, tuangalie katika jicho la Kiafrika zaidi. Hivi kati ya Ubelgiji na Rwanda, nani alitakiwa kumtuhumu mwenzake zaidi? Kwa sababu Kongo hivyo ilivyo, ukumbuke ni asili kutokea nyuma miaka 1800 kule Ubelgiji ndio imekuwa ikifanya mauaji, Ubelgiji imekuwa ikipora mali Kongo, Ubelgiji ndio imekuwa ikiendesha operation mbalimbali. Pakitokea mzalendo Kongo ambaye atalinda zile rasilimali dhidi ya wahuni wote wanaotaka kuja kuingia ndani ya Kongo, Ubelgiji imekuwa mtu wa kwanza kuua. Lakini leo ndo wamekuwa na kihelehele kweli kutaka Rwanda iwekewe vikwazo, kwa sababu wamesema Rwanda ndio wanaosababisha maafa yanayoendelea Kongo. Lakini hebu rudi kwenye historia, turudi nyuma kwenye historia. Na wengi nikiongeaga hivyo wanasema hapana, wewe ni kwa sababu unampenda sana Paul Kagame ndio maana unamtetea. Turudi kwenye Uafrika wetu, tujue, turudi hapa kwenye Uafrika wetu tuangalie hivi sisi ni wa kuchonganishwa, hivi sisi ni wa kukosanishwa na watu kutokea nje? Umeona, ndio maana Rwanda wamekuwa wakilalamika kuwa Ubelgiji inajaribu kutukosanisha na mataifa ya Kiafrika na Waafrika wenzetu kwa sababu ya mambo ambayo wanayaongea. Lakini ndivyo hivyo ndugu zanguni, ndio mambo ya siasa namna yalivyo, kwa sababu hata Kongo yenyewe, unakumbuka Rais Felix Etienne Tshisekedi aliwaambia wazungu kuwa madini mnayoyanunua kutokea Rwanda ni Rwanda imeyaiba kutokea Kongo. Kwa badala ya kununua madini kutoka kwa mwizi aliyeyaiba Kongo, it is better mkadiri na sisi moja kwa moja hapa ili tuwauzie sisi haya madini. Kwa hiyo siasa za dunia hizi the way zilivyo, lakini kimsingi tunahitaji Afrika iweze kukombolewa kutoka kwenye mikono ya manyang'au jumla, yani jumla kabisa, tutoke tuondokane na mikono ya hiyo ya nini ya hao manyang'au, kwa sababu mwisho wa siku sisi Waafrika ni ndugu wote, Waafrika wote sisi ni ndugu. Sasa tukianza tena kutaka watu wa nje ndio waje watulinde, kidogo kunakuwa na shida. Na watu wengi wamekuwa wakijiuliza, rais wa Kongo amekuwa akitaka kupewa msaada na watu wenye nia ya dhati ya kutaka kupambana kama wakina Ibrahim Traore, lakini mbona hataki? Lakini kwa nini atake kwenda Marekani ndio aseme wa Marekani wampe msaada? Marekani ana msaada wa kweli huku kwetu kweli kabisa? Sio kweli. Ndio maana nilikuwa naangalia ndugu zangu nasema hapana. Ndio maana unaona wazalendo Kongo Mashariki wamesema haya hawakubaliani nayo na wameamua kupambana. Wamesema silaha ziwepo ama zisiwepo, tutapambana. Ndio maana umeona kuna wazalendo wanaotumia bunduki, kuna wazalendo wanaotumia fimbo, kuna wazalendo wanaotumia mapanga kwa ajili ya kupambana ili wapambanie taifa lao. Kwa hiyo ndio maana unaona wazalendo tunawapa heko sana kwa ajili ya kupambana. Wamesema Kongo wanataka wairudishe mikononi mwa wazalendo na sio ikae mikononi mwa makundi ya waasi yanayoisumbua Kongo kama maeneo mengine. Na ukumbuke Kongo kuna makundi zaidi ya 140 Kongo, makundi yanayosumbua hii Kongo. Na haya makundi yanafadhiliwa na nani? Kama sio ufadhili kutoka nje ili wachote mali waende nazo huko nje. Ni kama sio hivyo, nani anayeyafadhili haya makundi? Kwa hiyo ndivyo namna ilivyo. Asanteni sana wanaokua Mwafrika. Ninawashukuru kuendelea kutufuatilia. Tutaendelea kuchambua mgogoro wa Kongo, lakini mwisho wa siku sisi ni Waafrika, tuje pamoja tuijenge Afrika yetu, tuache kukaribisha watu kutoka nje, kwa sababu wana tabia moja, wanakutumia wakishachoka, alafu ndivyo hivyo wanaanza tena kukugonga vikwazo. Wakishachoka wanakutafuta ili wakuue. Hiyo ni nature ya wazungu, ndivyo walivyo. Kumbuka hata Saddam Hussein walimtumia sana Wamarekani kudestabilize amani ya Iran, lakini baada ya kuwa baadaye wamechoka, wakaamua kwanza tena ndio hivyo, mwisho wa siku mnakumbuka. Na haya Gaddafi mnakumbuka naye akajua ni marafiki mpaka Obama anaingia madarakani akamsaidia, na Sarkozy yule wa Ufaransa anaingia madarakani akamsaidia, lakini hao ndio waliogeuka kuja kumnyonga. Hebu tuwe Waafrika, tujitegemee wenyewe. Asanteni sana.